Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi, na ishu kubwa ni kuhusiana na michezo ya klabu bingwa kwa maana ya CAF Champions League, ambapo wawakilishi wa Tanzania kwa maana ya Da Young Africans leo hii bana walikuwa ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe, kunguru weusi hawa kutokea kule nchini DR Congo, lakini pia mchezo huo umeweza kutamatika baada ya Da Young Africans kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1, lakini hiyo haijaweza kubadilisha msimamo kunako kundi A, ambapo Da Young Africans yupo pamoja na Al Hilali, MC Alger, TP Englebert Mazembe pamoja na Da Young Africans mwenyewe. Da Young Africans leo hii ameweza kuchukua pointi moja kunako upande wa TP Englebert Mazembe, lakini mpaka hivi sasa yupo kwenye nafasi ya mwisho kunako kundi A. Nafasi ya kwanza yuko pale Al Hilal Omdurman ambaye amekusanya pointi 6 zote, lakini nafasi ya pili yupo MC Alger ambaye ana pointi 4, huku nafasi ya tatu akishikilia TP Englebert Mazembe baada ya kukusanya alama 2 pekee mara baada ya kuweza kupata sare dhidi ya MC Alger pale pale Lubumbashi, lakini leo hii pia akiweza kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1. Lakini Da Young Africans anaendelea kuwabeba wenzake kichwani akiwa pale chini kabisa, akiwa amefanikiwa kukusanya tu alama 1, lakini mchezo unaofuata Da Young Africans atakuwa yupo nyumbani dhidi ya yule yule TP Englebert Mazembe, kunguru weusi kutokea kule nchini DR Congo. Kwa hiyo pia ni mchezo ambao Da Young Africans pengine huenda ukaweza kuwarudisha mchezoni na kuendelea kusonga katika hatua inayofuata. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye kwa kipindi kirefu sana hajafanikiwa kufunga. Hapa tunamzungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa hii leo unaweza kusema kwamba amepeleka pointi moja katika viunga vya Twiga na Jangwani mara baada ya kutokea sabu na kufanikiwa kufunga bao la jioni kabisa, bao ambalo limeweza kulevel scoreboard na kufanya bao kuonekana kwa bao 1-1. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube unaweza kusema kwamba mara baada ya kuweza kuombewa basi mchezaji huyo unaweza kusema kwamba ameanza kujipata, ameanza rasmi kuweza kutupia kunako michuano hiyo ya CAF Champions League. Kwa hiyo itakuwa pia ni habari njema kwa wapenzi na mashabiki wa Da Young Africans. Lakini vile vile TP Englebert Mazembe leo hii walikuwa wapo nyumbani, lakini hawakuwa na mchezo mzuri kwa maana walikuwa wanapoteza sana nafasi ambazo walikuwa wanazipata. Lakini pia upande wa Da Young Africans mara baada ya golikipa nambari 1 kuweza kupata majeraha ya hapa na pale, hapa tunamzungumzia Djigui Diarra raia kutokea kule nchini Mali kuweza kupata majeraha yaliyosababisha kushindwa kuzuia mpira ambao ulipigwa na Fofana, miongoni mwa mastrika ambao wanafanya vizuri sana hasa kunako michuano ya CAF Champions League. Huwezi acha kumzungumzia Fofana, huyu kijana mdogo kutokea kule Mali ambaye alisajiliwa na TP Englebert Mazembe akitokea kule Real Bamako ya kule nchini Mali. Lakini mara baada ya Djigui Diarra kuweza kutoka, lakini aliyeingia golikipa nambari 2 hapa tunamzungumzia Abubakar Komeni, vile vile aliweza kutimiza majukumu yake na kuweza kulinda lango na kufanya Da Young Africans kuendelea kuweka ulinzi wao vizuri na kufanya TP Englebert Mazembe kushindwa kuongeza bao la pili. Kwa hiyo pia unaweza ukampongeza Abubakari Komeni, miongoni mwa wachezaji ambao hawapati nafasi sana lakini wanafanya vizuri sana kunako upande wa magolikipi kwa hapa nchini Tanzania. Lakini kama kawaida, cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kama kawaida kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajitokeza kunako upande wa kimichezo nakuwa na kudondoshea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini licha ya Da Young Africans kuweza kushinda bao moja, anatakiwa kumwombea MC Alger asiweze kushinda mchezo wake ambao atacheza leo hii dhidi ya Al Hilali Omdurman, ili endapo MC Alger atashindwa kuweza kushinda leo hii akiwa yupo nyumbani, Da Young Africans naye pia anatakiwa kuforce kuweza ama kuhakikisha michezo yake ambayo ataiweza kuicheza nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe pamoja na MC Alger anatakiwa kushinda michezo yote ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kwenda kuqualify katika hatua ya robo finali. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, endelea kuifuatilia Mlacha Media.